Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mtakatifu, wewe ambaye ni Mungu unayetupenda, mwaminifu, tumaini letu, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako Baba. Tumeona uweza wako, tumeona ukuu wako, tumeona Baba ukijidhihirisha katikati ya mambo yote, hasa katikati ya mwaka huu 2022 tunavyoenda 2023. Tunakutukuza Jehova, wewe ambaye tunaingia 2023 kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Baba, tutawale na kutumiliki katikati ya neno lako ambalo linaenda kupita mahali hapa. Takasa madhabahu, ninaharibu kila nguvu za giza, kila mitandao ya adui Baba haina nafasi. Natangaza udhihirisho wako na uweza wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mitandao ya adui katikati ya madhabahu hii ninavunja na kuiharibu na kuiteketeza. Natangaza uweza wako, natangaza nguvu zako, natangaza ukuu wako katika jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu inene mema katikati ya madhabahu hii. Bwana wa majeshi, mafuta yako mwaminifu yaendelee Baba kumiminika katikati ya madhabahu kwa jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunahitaji kusimama hasa kwa siku ya leo ambayo tunamaliza mwaka 2022, lakini pia tunaingia mwaka 2023. Mungu wetu ambaye ni mwaminifu ametutunza na hatimaye tumeona akijitukuza kila nyanja mbalimbali, akijitukuza yeye kama yeye kwa jinsi ambavyo Mungu wetu anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizi ni salamu za mwaka mpya, mwaka 2023. Ndizo salamu ambazo ninaachilia kwa wana Ebeneza TV ambao wanaendelea kutufuatilia muda wote, ambao wanaendelea kulike muda wote, wakiendelea kusikiliza mahubiri yetu, mahubiri ambayo Mungu anaachilia ndani yetu. Nasi tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo ambalo hasa kwa ajili ya mwaka huu 2023 ambao ndio tunaingia 2023 ni neno ambalo Mungu ametupa, neno la Wafilipi 4 ule mstari wa 13, ambao neno la Mungu linasema nayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa nini tunasema hivyo juu ya neno ambalo ametupa kupitia Wafilipi? Ametupa hili neno kulingana na kwamba si sisi ambao tunafanya kitu chochote kwa jinsi ambavyo sisi tunaona tunawezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno ametupa kwenye Wafilipi 4 ule mstari wa 13 kwamba nayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, ndilo neno ambalo ametupa kwenye mwaka huu 2022 kuingia mwaka 2023, kwa sababu mwaka huu wote 2022 ni yeye ambaye ametuwezesha. Hatimaye tumeona ukuu wa Mungu, tumeona uwezo wa Mungu kwa jinsi ambavyo kwa jinsi ya kawaida ni ngumu kuamini, lakini ni Mungu ambaye yeye ametutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni yeye ametutia nguvu, lazima tuwapongeze watumishi wa Mungu ambao mmeendelea kutufuatilia, mmeendelea kulike kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitusikiliza, na si bure, kwa sababu kitu ambacho unavyoendelea kufuatilia na kusikiliza ni kitu ambacho kinakupelekea kwenye kwamba usijaribu kuniangalia mimi, lakini angalia yeye anayetutia nguvu. Maana neno linasema nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu bila nguvu zake, ina maana tusingeweza. Kama Ebeneza TV tusingeweza, bila yeye tusingeweza. Na ndio maana tunatambua jinsi ambavyo yeye alivyotuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ametuwezesha, lazima tuwe na sababu ya kumwambia Mungu asante.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimeleta taarifa ambayo tunahitaji na maana kujua maana yake nini juu ya habari ya utumishi, lakini maana yake nini juu ya habari ya vile ambavyo Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kwenye maandiko, hasa kwenye Matendo 17 ule mstari wa 22. Matendo 17 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba Paulo akasema katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yenu naam naliyakuwa nanyi na watu wa kutafakari mambo, wa kutafakari sana mambo ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Paulo alikuwa anaeleza juu ya habari ya watu wa Athene, jinsi ambavyo wao ndani yao Mungu, wao ndani yao Paulo alichoona, akaona ndani yao wakitafakari sana mambo ya dini, ambapo kwenye kutafakari mambo ya dini ni kwamba hawataki kutafakari mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafakari mambo ya dini ni tofauti na unapotafakari mambo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu kabla hajaja ni kwamba watu walienda kiholela, si kwamba hawakuwa na dini, walikuwa na dini. Na ndio maana wakati amekuja, kitu ambacho kilitokea kwamba alileta kitu ambacho ni kitu kingine ambacho tofauti na wale watu ambao wa dini wa kwenye dini walikuwa na tafakari. Na ndio maana alikuwa ni lazima Mungu amtoe mwanake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo ili aje duniani aweze kuyaweka mambo mazuri, aweze kuyaweka mambo mazuri hasa kwa njia ya yeye Yesu Kristo, ili watu waokolewe, ili watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma Yohana 1:11 mpaka 12, neno la Mungu linatuambia hivi. Yohana 1:11 mpaka 12, neno la Mungu linatuambia alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema walio wake hawakumpokea? Kwa sababu ndio hao walikuwa wana dini, lakini hawakumpokea. Kwa hiyo ndipo anaeleza pale 12, anaeleza anasema hivi, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama walio wake ambao ndio walikuwa wanadini hawakumpokea, lakini akaongeza kitu kingine kwenye Yohana 1:12 akasema bali waliompokea. Kwa maana hii kwamba aliweka uwazi kwamba vyovyote ambavyo upo, ina maana unaweza kumpokea. Maana 11 inasema walio wake hawakumpokea. Kwa nini hawakumpokea? Kwa sababu hawakuamini kile ambacho amekuja nacho, na hawakuamini kama ni kweli ndo Yesu ambaye ameleta wokovu. Ndicho ambacho hawakumpokea. Kwa hiyo wao hawakumpokea. Ndio maana anasema 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya sentensi ambayo, kati ya kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua wakati Paulo yuko Athene kule Athene, ambacho kilichowasumbua sana ni kitu hiki kimoja, kwamba aligundua wale watu wanatafakari sana mambo ya dini, lakini hawawezi kutafakari mambo ya Mungu, hawawezi kutafakari mambo ya wokovu. Ukitafakari dini haitakupelekea kwenye wokovu. Kwa nini? Kwa sababu ukiokoka huna dini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka huna dini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wokovu ni zaidi ya dini. Kwa nini? Kwa sababu zaidi ya dini. Kwa nini? Kwa sababu uokovu una thamani kubwa kuliko dini. Kwa nini? Kwa sababu jinsi ambavyo uokovu jinsi ulivyo, ina maana ni kwamba unaweza ukawahudumia wa kila dini ukikaa ndani ya mtu ambao Mungu ndiye ambaye amekuweka tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu. Kwa maana hii kwamba kama haujakaa uokovu, ina maana ni kwamba unaweza ukachagua dini yako ndiyo ambayo ukaendelea kukaa pale, lakini kumbuka hiki uliye mwana wa Mungu kwamba uokovu hauna dini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifuatilia kwenye mafundisho yetu ni kwamba hauwezi kutambua kwamba dini gani wala sijui anaabudu wapi. Lakini najaribu kukuelekeza wewe uliye mwana wa Mungu kwamba uokovu hauna dini. Bwana Yesu asifiwe. Uokovu hauna mipaka. Kwa hiyo kama uokovu hauna mipaka, na ndio maana huyu akasema nimegundua ninyi watu wa Athena mmekuwa ni watu wenye kutafakari sana mambo ya dini, kwamba yale mambo ya dini ndiyo yaliyowekewa kipaumbele. Kwa hiyo kama mambo ya dini yamewekewa kipaumbele, ni kwamba hamtaki kutafakari juu ya habari ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hamtaki kutafakari juu ya habari ya Yesu, ndiyo akawa anawaasa kwamba hiyo sio, lakini tafadhali ingieni kwenye mazingira ambayo ukishuka pale 23 anakuambia juu ya nimesoma kwenye madhabahu zenu nimeona imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo kwa maana hii kwamba wamekaa kwenye kutafakari dini, na ndio maana wakati Yesu anakuja amezikuta dini, lakini uokovu, dini zinaweza zikapita, lakini uokovu ukikaa kwa mtu hauwezi kupita. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kina thamani kubwa, kina thamani ambacho kinamwakilisha Mungu moja kwa moja, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu najaribu kusema vitu fulani ambavyo lazima kwenye uokovu lazima uwe na mazingira ambayo lazima uangalie maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. 2022 kuna mambo ambayo niliomba kama mtumishi wa Mungu, kama mtumishi ambaye nimeokoka, ninategemea kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho niliweka kama vitu kama vitatu ambavyo hata wewe ambaye unaenda kuvuka mwaka 2023 lazima uvijue hivi vitu, kwa sababu Mungu anahitaji kwako Mungu kitu cha kwanza anahitaji apate faida. Kwa hiyo kama Mungu anahitaji apate faida kwako, lakini huwezi kumtolea matunda, huwezi kumzalia matunda, au huwezi kumtafakari yeye yule ambaye ndiye aliyekufanya uwepo. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tuliomba 2000 ambapo tuliomba mambo kadha wa kadha, lakini nimechambua tu mambo kama matatu tu ambayo tunahitaji na maana kutafakari. Tumechambua mambo matatu, lakini jambo la kwanza tuliomba kazi yake iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ya Mungu iende mbele, hasa kwenye utumishi wetu huu kupitia Ebeneza TV. Lakini pia saa nyingine si yote ambayo tumehubiri 2022 yote yameenda hewani, si kweli, mengine hayajaenda hewani, lakini tunajaribu kutoa ripoti ya mafundisho yaliyoenda hewani 2022. Bwana Yesu asifiwe, ambayo tumeyaingiza YouTube, ambayo tumefanya kazi ambapo hatujaenda kuomba hela kwa mtu, hatujaenda kuomba sadaka kwa mtu, lakini ni yeye mwenyewe ambaye yeye Mungu ambaye ametuwezesha. Hasa ukisoma kichwa cha juu cha Wafilipi kwa jinsi ambavyo ametupa hii kwamba ni yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo kama ni yeye anatutia nguvu, ni yeye aliyefanya hata haya yaruke hewani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 2023 Hii ni 2022 ambayo tunaenda 2023. Kitu cha kwanza tuliomba kazi ya Mungu iende mbele, na tunamshukuru Mungu, kazi ya Mungu imeenda mbele kweli kweli, ambapo tukiangalia kwenye mahubiri yetu ambayo yameingia YouTube, moja kwa moja kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu kusonga mbele. Maana ndiyo maombi ambayo tuliomba, nimesema ni baadhi ya maombi tuliomba. Wakati mahubiri yaliyoenda hewani 2022 ni mahubiri mpaka sasa, na maana ni mahubiri 41 mpaka leo tunavyoongea ni mahubiri 41. Bwana Yesu asifiwe, ambayo yote yameingia YouTube 2022 ni mahubiri 41. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia mahubiri toka tumeanza YouTube ya Ebeneza TV, tumerusha mahubiri ambayo yako hewani ni mahubiri yamefika mahubiri 100. Mpaka leo tumefikisha mahubiri 100. Kwa hiyo yote yameenda hewani, mahubiri, mafundisho 100 ambayo yako hewani, ambayo tumerusha kwenye channel yetu, kwa jinsi ambavyo Mungu ambaye anatutia nguvu, Mungu ambaye anatuwezesha kwa gharama zake yeye mwenyewe ambazo anatuwezesha, ametupa kazi ambazo tunazofanya kazi, ambazo hizo kazi miongoni mwa hizo kazi ndizo sadaka ambazo zinaingia moja kwa moja, na kwenye kazi zetu tumeona hatupungukiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji tufanye kazi ya Mungu kwa jinsi ambavyo alivyotuagiza. Kwa nini? Kwa sababu ametuagiza ili tuzae matunda. Kwa hiyo kama ametuagiza tuzae matunda, lazima tuzae matunda kwa jinsi ambavyo tunahitaji kuzaa matunda. Ndo kama hivi kwamba tuliomba mbele za Mungu kwamba Mungu atuwezeshe ili kazi yake isonge mbele, na tunamshukuru Mungu, ndo mpaka sasa tuna mahubiri 41, lakini tuna vipindi vyetu ambavyo tumepeleka hewani jumla pamoja na nyuma YouTube yetu tumepeleka vipindi mpaka leo vipindi 100. Tumefikisha vipindi 100 kuvipeleka hewani, kuvipeleka YouTube, ili hata mtu akiwa Marekani asikilize, hata mtu akiwa Saudi asikilize, hata mtu akiwa Uingereza asikilize, hata mtu akiwa Dar es Salaam asikilize, hata mtu akiwa Malawi asikilize. Kwa ni mahubiri ambayo, mafundisho ambayo tumeweka hewani ni mafundisho ambayo yanafika 100. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni gharama ambazo ni Mungu mwenyewe anatulipia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alafu kuna kitu kingine tunamshukuru Mungu wakati tunaanza 2022, kuna mambo ambayo kuna jambo ambalo tuliomba kwenye mtaa wetu huu, yani kwenye balozi wetu huu ambao niko mahali hapa. Ni jambo la kijamii. Ni jambo la kijamii. Mungu anategemea ukikaa sehemu, ina maana uonyeshe dira yake, uonyeshe jinsi ambavyo Mungu anathamini wewe ulipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwenye neno lake amesema popote mtakapopakanyaga patakuwa ni pa kwenu. Nasi tulivyokanyaga mahali hapa ambapo tunapoishi, Mungu akatupa kitu cha kuomba. Tukamwambia Mungu kati ya jambo hili, tukamwambia Mungu tunaomba kwako kwamba kwenye ubalozi huu ambao tunaoishi mahali hapa, tukamwambia Mungu kwamba kusitokee mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tukakataa hakuna watu kufa kwenye mtaa huu. Ndio maombi tuliomba 2022 ambao mpaka sasa tuko tarehe za mwishoni. Mpaka sasa tuna Tuko tarehe za mwishoni kabisa ambayo tumebakiwa na siku moja tayari tuingie 2023, na tunamshukuru Mungu hatujaona mtu yoyote akifa kwenye mtaa huu ambao ni mtaa mahali hapa ambapo ninapoishi. Tumeona Mungu akitetea mwaka mzima, hatujaona kwenda msibani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho niliomba, kitu cha kijamii ambacho niliomba 2022, kwa sababu nilikataa kwamba Mungu asiwepo mlevi kufa, asiwepo mchawi kufa, asiwepo mtoto kufa, asiwepo jambazi kufa. Nilikataa. Kwa hiyo na imetimia hivyo. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeona uweza wake akijitukuza kwenye mtaa wetu. Hatujaona mauti, hatujaona kwenda kuzika mtu kwenye mtaa wetu. Hilo tu tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye ametenda, ni yeye atutiaye nguvu, ndiye ambaye amefanya haya yote, lakini anatupa sisi tuombe vile ambavyo tunahitaji kuomba. Lakini ombi hili tuliomba kwa Mungu na Mungu akatujibu, na hatujatokewa na mauti yoyote kwenye mtaa wetu. Hilo sifa na utukufu tunamwachia yeye aliye mwema, tunamrudishia yeye aliye mwema ambaye alisikia kuomba kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru sana Mungu, tuliomba juu ya uchumi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine hawezi kujua kwa nini ninaanza na hivyo vitu vingine. Kwa nini ninaanza na kitu ambacho nimeanza na kazi ya Mungu? Kwa sababu neno la Mungu linasema tafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo vingine vitafuata. Ndio maana tunaanza na kuomba kitu cha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo vingine vitafuata. Nasi kwa sababu tukatafuta ufalme, ndio maana tukaja kwenye mambo ya jamii. Ndio maana sasa tunakuja, tuliomba jambo la tatu, tuliomba jambo la uchumi miongoni mwa mengi, lakini nimesema nimechambua machache kwa jinsi ambavyo tunahitaji kujua na unahitaji wewe kujua kama mwana wa Mungu ambavyo unaweza ukaomba manake nini juu ya kuwa mtumishi wa Mungu. Tuliomba juu ya uchumi. Mungu atuongezee uchumi. Uchumi wetu kwenye familia yetu ili uchumi uwe vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu sana ambaye mpaka tunaenda hewani tunashukuru Mungu kwa asilimia, Mungu amejibu maombi yetu kwa asilimia 80. Zaidi ya 80 Mungu amejibu majibu yetu zaidi ya asilimia 80. Bwana Yesu asifiwe. Kama amejibu zaidi ya asilimia 80, kwa sababu tuliomba kununua nyumba, lakini tumenunua nyumba hiyo, tumenunua nyumba na tumeibomoa nyumba na tumeipandisha na tumeimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliomba kwa Mungu juu ya nyumba ikarabatiwe vizuri, tuikarabati nyumba ambayo si fedha chache, zaidi ya milioni 20 kukarabati nyumba ambapo tunapokaa na kujenga nyumba zaidi ya fedha nyingi. Tunamshukuru Mungu amefanya hayo asilimia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba nyingine ambayo tulimwomba Mungu kwa kuwa kuna sehemu hiyo ni nyumba ya tatu. Tulimwomba Mungu, Mungu wetu ambaye tunampenda kwa kweli. Kwa nini? Kwa sababu tukiomba anatujibu. Na ndio maana tunasema vile ambavyo anasema, kwa sababu hatusemi kwa jinsi ya kujisifu, lakini tunasema kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu ya kwake, ili hata wewe unayenisikiliza ujue hii ni haki yako kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba tukaomba nyumba nyingine ambayo tukaomba Mungu nyumba nyingine atupe, na tukaomba location tu nyingine ambayo kwenye ploti, na Mungu akatupa hiyo nyumba, akatupa hiyo nyumba. Ametupa nyumba kubwa kabisa, nyumba kubwa ambayo ina vyumba vitano na uwanja, ploti kubwa ambayo ni ploti imekamilika kabisa vizuri kabisa, ina vipimo, imeshapimwa tayari. Ni mafanikio ambayo tumeona ndani ya mwaka 2022. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru Mungu na kumuinua sana na kumtukuza sana. Kwa nini? Kwa sababu ametenda haya yote mpaka sasa, ambapo hiyo nyumba ambayo tumesema ni ya kwanza ambayo ina zaidi ya ina vyumba vya maduka 8, lakini pia ina vyumba vya kukaa ndani watu ambao self container ambazo kwenye kupanga ni zinaanzia laki kwenye kupangisha nyumba moja. Lakini tunamshukuru Mungu ambayo tumefanya, Mungu ametufanyia, yeye anayetutia nguvu ametuwezesha. Hiyo nyumba imeisha, ndo imeshaisha, tuseme asilimia 99. Yani labda kasoro 1%, maana vyote umeme tumeshalipia kila kitu, maframe tumeshayaweka vizuri, tumeshaisafisha vizuri, yani imekamilika 99%. Bwana Yesu asifiwe. Kasoro tu 1%, lakini tumeshamaliza. Ni Mungu huyu ambaye ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vyumba zaidi ya ngapi? Lakini pia bado hatuishi hapo. Mungu ametuwezesha hii 2020 na ngapi, tunategemea na kuwa na wapangaji zaidi ya 20 na kitu, kwa sababu ndiye ambayo inasoma mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wapangaji 20 na ambao tuna kaya za watu ambao wamekaa wanasema baba mwenye nyumba zaidi ya 20 na tunao ambao sisi ndio wamiliki wa hizo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kingine alichotufanyia, kitu cha maana kweli kweli. Ametununulia, tumenunua ploti 4, ploti 2 tumenunua na hati moja moja, tumenunua ploti 2 ambazo ziko barabarani, lami na lami na kiwanja chetu ndivyo kiko barabarani kwenye lami. Tuna ploti 2. Tena Mungu ni mwaminifu sana, tena akatuongeza ploti zingine 2 ambazo ziko lami. Kwa hiyo tuna ploti 4 double, jumla ploti 4 ambazo ziko barabarani, ambazo ziko kwenye lami, ambazo zipo kwenye makazi ambayo watu wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukacheki jinsi ambavyo Mungu alivyotenda juu yetu, na ndio maana tunarudisha sifa na utukufu ni kwake yeye aliye atutiaye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu si vinginevyo, si mkono wa kwetu, lakini tunatambua ni nguvu za mkono wa Mungu ndizo ambazo zimetuvusha mahali hapa. Pamoja na yote, lakini tumemwona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tukicheki, ina maana ploti alizotupa, ina maana hizo ambazo nimetoka kutoka, tumechukua ploti 4 ambazo zina hati 2 nimetafutia hati, lakini 2 zina hati ambazo nimenunua pamoja na hati zao. Nimenunua hizo hati, hizo ploti na hati ambazo zimepimwa zina hati miliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na hizo tumezikamilisha, na zingine zile 2 ambazo hazikukamilishwa hati tumezikamilisha na tumeshazipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima hilo jambo tunajawa kumshukuru Mungu. Fikiri ndo tumenunua, tuna hati hizo, tuna ploti hizo 4, lakini tuna ploti moja ambazo zinakuwa ploti 5, ambapo pana nyumba ya vyumba vitano, pana vyumba vya vyumba vitano, lakini pia tuna nyumba ambayo hiyo ambayo tumejenga maduka 8, lakini pia na nyumba 2 ndani za kuishi watu ambazo nimesema zimekamilika 99%. Lakini pia tunamshukuru Mungu tumejenga na nyumba zingine ambazo zina wapangaji zaidi, tuna wapangaji 4. Kwa hiyo yani kwamba Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja ambalo nataka nikwambie wewe uliye mtumishi wa Mungu, Mungu ameeleza mambo yake kwenye Yeremia 32:27. Amesema kuna jambo gumu gani nisiloliweza. Unajua Mungu akisema kuna jambo gumu gani nisiloliweza, Jaribu kuchukulia kwa uzito ambao amesema yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo omba kitu ambacho kwa akili zako unaona hapa kama si mkono wa Mungu nisingeweza. Ndicho ambacho unahitaji kuomba 2023 unavyoingia 2023. Kwa nini? Kwa sababu kufeli kwako, kambi la giza linakuvuruga kwenye kupandia 2000, kwenye kupandia huu mwaka mwingine, ndipo ambapo kambi la giza linaharibu mazingira yako pale. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho cha kuwa makini ni kuangalia kwenye 2023 unaingieje na unaomba vitu gani. Naomba vitu ambavyo ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu ukiomba vitu ambavyo ni vigumu, ina maana hata wewe mwenyewe ukikaa utakuwa unafikiri kwamba si mkono wangu. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenzenu kwenye familia ya kina Yeremia Mwaigaga, sisi tunatambua Mungu yeye ndiye anayetuwezesha. Fikiri hata kwa jinsi ambavyo ametuwezesha mahali hapo. Ukisoma fedha ambazo Mungu ametupa ni fedha nyingi sana ambazo tumetumia mahali hapo, lakini bado anatutunza na bado yuko pamoja nasi, na sisi kazi yake inaendelea wala haiwezi kukwama, kwa sababu tunajua tunatiwa nguvu na yeye Mungu ambaye anayetutia nguvu. Wana Ebeneza wanawatakia sikukuu njema ya mwaka mpya, lakini wana Ebeneza wako tayari kwamba vile ambavyo unahitaji kutoa maoni, usisite kutuandikia kwenye namba yetu 0753 697 281. Unaweza ukaandika maoni yako, unaweza ukaandika vile ambavyo unasikia, ambavyo ukaungana na sisi ili kujenga mwili wa Kristo, Mungu aweze kujifunua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu na mwingine anaweza akasema masomo yanakuwa ni magumu, lakini hayo hayo magumu nimesema ndiyo yenye majibu. Usijaribu kufanya vitu vyepesi, kwa sababu tukikuletea kitu chepesi hakitakusaidia kwa sababu unafahamu. Tukikuletea somo lepesi halitakusaidia kwa sababu unalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unalifahamu halitakusaidia. Kwa hicho ambacho tunachoenda nacho ambacho ni tunaamini Roho Mtakatifu anatuongoza, ni Mungu mwenyewe anatuongoza. Kama anatuongoza, tunahitaji kurudisha sifa na utukufu, ili na wewe, lengo letu ni kwamba wewe ukue kiroho. Lengo letu ni ukue kiroho. Lengo la wana Ebeneza TV, ukue kiroho unayetusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Asante mtakatifu wewe uliye Bwana Mwokozi wetu, tumaini letu, mfalme mwema. Tunaliinua na kulibariki jina lako. Asante Baba kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Asante mwaminifu kwa ajili ya kujidhihirisha kwako mtakatifu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunarudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema. Asante kwa ajili ya yote haya ambayo umetufanyia 2023, 22. Mungu umekuwa pamoja nasi. Asante mwaminifu, tunakukaribisha 2023. Baba ukawe pamoja nasi sawa sawa na jinsi ambavyo mwaminifu umetuwezesha kupitia jina lako na kupitia uwezo wako. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama. Pokea Baba yangu wa mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini. Amen.